I'm Ali Bongo Ondimba, President of Gabon, and I'm to send a message to all the friends that we have all over the world to tell them to make noise, to make noise.
Lakini swali la wengi, Ali Bongo ni nani hasa?
Right now, I'm in the residence and nothing happening. Nothing is happening. I don't know what's going on. So I'm calling you to make noise, to make noise, to make noise, really.
Rais Ali Bongo alipata ugonjwa wa kiharusi ambao ulimweka nje kwa karibu mwaka mmoja na kusababisha wito wa kujiuzulu. Jeshi nchini Gabon limetoa mamlaka na kumweka Rais Ali Bongo mwenye umri wa miaka 64 katika kizuizi cha nyumbani. Mapinduzi hayo yamekuja muda mfupi tu baada ya matokeo ya uchaguzi wa hivi karibuni kutangazwa kusema Bongo amechaguliwa tena licha ya malalamiko ya upinzani ya udanganyifu na wizi wa kura. Rais Bongo alichaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2009 kufuatia kifo cha baba yake Omar Bongo Ondimba ambaye alitawala nchi hiyo kwa miaka 41. Gabon ni koloni lingine la Ufaransa barani Afrika kuwa na mapinduzi katika miaka ya hivi karibuni baada ya Mali, Burkina Faso, Guinea na hivi karibuni Niger, na linakuwa taifa la 8 la Afrika kupinduliwa. Viongozi hao wa mapinduzi hawakukubaliana na matokeo rasmi ya uchaguzi huo yaliyosema Bongo ameshinda kwa takriban theluthi mbili ya kura. Wiki hii siku ya Jumanne, upinzani ulisema mgombea wake Albert Ondo Ossa ndiye alikuwa ameshinda, na pia walisema kumekuwa na wizi mkubwa katika uchaguzi huo. Maafisa wa jeshi walisema wameamua kulinda amani kwa kukomesha utawala dhalimu uliopo na kuongeza kuwa uchaguzi haukukidhi masharti ya kura ya uwazi, ya kuaminika na jumuishi kiasi kinachotarajiwa na watu wa Gabon. Baada ya tangazo hilo, mamia ya watu walijitokeza barabarani kukaribisha mapinduzi hayo. Gabon ni nchi nyingine ya pwani ya magharibi ya Afrika ya Kati na inajulikana kwa utajiri wake wa maliasili, hasa mafuta na kakao. Kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Dunia ya mwaka 2022, Gabon ina mapato ya juu zaidi ya kila mwaka barani Afrika kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, lakini watu wake wanateseka na umasikini wa kutupwa. Ripoti za ufisadi nchini Gabon zinasema kwamba mapato makubwa huingia kwenye mifuko ya watu wachache. Gabon ni nchi yenye ukubwa sawa na Uingereza ikiwa na watu milioni 2.4 tu, na asilimia 90 ya nchi hiyo imefunikwa na misitu mikubwa. Chini ya Rais Bongo imekuwa nchi ya kwanza barani Afrika kupokea malipo ya kupunguza utoaji wa hewa ukaa kwa kulinda msitu wake wa mvua. Chini ya Rais Bongo imekuwa nchi ya kwanza barani Afrika kupokea malipo ya kupunguza utoaji wa hewa ya ukaa kwa kulinda msitu wake wa mvua. Gabon ilikuwa koloni la Ufaransa hadi mwaka 1960 na imekuwa na marais watatu tu tangu wakati huo. Chini ya rais wake wa pili Omar Bongo ilikuwa na uhusiano wa karibu sana na Ufaransa chini ya mfumo unaojulikana kama Francafrique, ambapo serikali ya Gabon ilipata uungwaji mkono wa kisiasa na kijeshi badala ya kufanya biashara. Lakini mahusiano yalipotea baada ya mwanawe Ali Bongo kushinda uchaguzi uliokuwa na ushindani mkubwa wa mwaka 2009 na mamlaka ya Ufaransa ikaanzisha uchaguzi wa muda mrefu wa ufisadi katika mali ya familia ya Bongo, ingawa hii imetupiliwa mbali. Ali Bongo ni shabiki mkubwa wa soka na pia alitoa albamu ya muziki wa funk miaka 1970 kabla ya kuwa rais. Ali Bongo amezaliwa katika nchi jirani ya Congo Brazzaville Mnamo Februari 1959, Ali Bongo alikuwa bado katika shule ya msingi wakati baba yake Omar Bongo alipochukua udhibiti wa Gabon mwaka wa 1967. Mnamo 1973 familia hiyo ilisilimu na Bongo aliyeitwa Alain akabadili jina na kuitwa Ali, ambaye amekuwa madarakani kwa miaka 14. Rais Ali Bongo aliandaliwa kurithi mamlaka na aliwahi kuwa waziri wa ulinzi kisha waziri wa mambo ya nje kabla ya kuwa rais baada ya baba yake kufariki dunia. Mwaka 2018, Rais Ali Bongo alipata ugonjwa wa kiharusi ambao ulimweka nje kwa karibu mwaka mmoja na kusababisha wito wa kujiuzulu. Lakini aliwapuuza na akasimama kuchaguliwa tena, uamuzi ambao ulisababisha mgogoro mkubwa wa kisiasa. Inaonekana kuna kitu juu ya mapinduzi yanayofanywa Afrika Magharibi katika nchi zinazozungumza Kifaransa. Utekaji wa kijeshi huko Burkina Faso, Mali na hivi karibuni zaidi Niger, yote yalichochewa na uasi wa Kiislamu unaoendelea katika eneo la Sahel zaidi ya maili 1000 kaskazini magharibi mwa Afrika. Nchini Gabon, jeshi linasema liliingilia kati kwa sababu ya udanganyifu katika uchaguzi wa urais kukaa madarakani kwa muda mrefu. Hata hivyo, kuona wanajeshi wakitoa mamlaka mahali pengine kulitia moyo jeshi la Gabon kufanya vivyo hivyo. Na huyo ndiye Rais Ali Bongo aliyepinduliwa madarakani. Naitwa Nambawala, imeandaliwa na Sifa Ilipo. Kwa update zaidi ni kusisana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.